Kisiwa kuwa changamoto kuu katika kufanikisha shughuli za bunge. Mwanahabari Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia kikao cha leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
To respond to that.
Bunge la 11 limerejelea vikao vyake alasiri ya leo, ambapo shughuli ya kwanza imekuwa kuifanyia marekebisho kamati ya shughuli za bunge. Wabunge Khalib Mwashetani ameondolewa na mahala pake kuchukuliwa na Mishi Mboko. Chachu Ganya akachukua mahala pa Joash Olum, mbunge wa Lang'ata. Naye Ben Momanyi wa Boraru ameondolewa na nafasi yake kuchukuliwa na mbunge wa Kimilili Chris Wamalwa. Jubilee kwa upande wao hawajafanya mabadiliko kwa vigezo kuwa wajumbe wao wamekuwa wakiwajibika ipasavyo, huku madai ya kuwa huenda baadhi ya wanachama wameondolewa kwa kuonekana kuwa vibaraka wa muungano wa tawala zikijitokeza.
There's a tendency here where parties use these committees to punish certain members of parliament because of the way they conduct themselves.
Red button does not remain with the party that sponsors you to this National Assembly, so that when you come here, you serve the national interest.
Even though this is an internal matter, it's really something that the clerk would have to look at, because sometimes we crisscross from one committee to the other. I would make a recommendation that most of our business, when it comes to committee, is merged in such a way that sometimes we can have two committees meeting at the same venue, but at different times.
Baadhi ya mambo bunge limeahidi kuyapa kipaumbele ni ripoti muhimu zitakazoathiri wananchi, usalama, makadirio ya bajeti, utalii, utekelezaji katiba na uchumi wa taifa hili. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji, sasa ni rasmi kuwa kutakuwa na wagombea 7 pekee katika kinyang'anyiro cha kiti cha uchaguzi mdogo eneo bunge la Malindi. Wagombea watatu kutoka vyama vya KANU, MDP na NAM walijiondoa muda mfupi mapema hii leo wakati muda wa kuanza kampeni ukianza rasmi. Mwanahabari Francis Ontomwa na taarifa hiyo kutoka sehemu ya Malindi, kaunti ya Kilifi.
Ruben Katana mwenye umri wa miaka 28 ndiye aliyekuwa mgombea wa sita kuidhinishwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC. Mbali na vigogo wakuu waliofika kwa mbwembwe na magari makubwa makubwa na wafuasi wao, Katana, mgombea wa chama cha KADU, aliwasili akiwa amebebwa na mkokoteni uliokokotwa na punda, huku ikidaiwa kuwa licha ya ufukara wake, sera zake kwa watu wa Malindi zitakuwa ni kitanda kupata mkeka.
Mimi nasema kwamba rasilimali kubwa ya kufanyia kampeni ni watu, na watu tuko nao. Sasa mimi siwezi nikasema kwamba niko na changamoto kubwa, manake watu wako hapa.
Tume ya IEBC inasema kuwa i tayari kutekeleza wajibu wake, ikisisitiza kuwa sheria za uchaguzi zitatiliwa mkazo kuhakikisha kuwa shughuli nzima inakuwa huru na haki.
We had meetings with the parties, chief agents. So we talked to them, we read them their election codes and conduct. So we are hoping that they are going to follow up as we had asked them to do.
Na licha ya baadhi ya wadadisi kusema kuwa kinyang'anyiro hiki pakubwa kitakuwa baina ya farasi wawili, Willy Mtengo wa ODM na Philip Charo wa Jubilee, kuna wale wanaosema kuwa nafasi ya vyama vidogo haiwezi kupuuziliwa mbali. JAP na ODM kitambo wameanza hekaheka za kutafuta kura.
Wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, kina Ronald Ngala, kina Sharif Nasiri na wengineo, wanakuja na viboko kuwachapa kina Mng'aro. Kula kwa Jubilee, kura wapi? Kula kwa Jubilee, kura wapi?
Jubilee nao wanajizatiti kuhakikisha kuwa wananyakua kiti hiki ili kuandaa kinyang'anyiro kikuu cha urais mwaka ujao.
Tumeamua safari hii kwamba hata sisi utapitia kwa mlango, sio madirishani. Kama kwenu lazima ombe ruhusa, wale mnaomba ruhusa, sisi wa Pwani tumeshikana, tupeane watu wetu mwelekeo.
Lakini ni masuala yapi wanayoyapa kipaumbele wakazi wa Malindi?
Pesa za wakina mama za wazee zile zinatolewa kwa miaka 60 kuendelea. Kuna mama wengine hawapati, na hiyo pesa hata ikipatikana wanaambiwa mpaka watoe shilingi, waachie shilingi 1000 kwa chief.
Tunao watoto wengi sana ambao wamekwamia maeneo ya kwenda university lakini hawakuweza. Tukiangalia hivi wale ambao tunawachagua kusema kweli hawajali kuona kwamba university mtoto anaweza kunufaika.
Jumla ya watu 57,483 wamejiandikisha kupiga kura hapa, huku vituo 100 vya upigaji kura vikiwa tayari vimeandaliwa na tume ya IEBC.
Miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, kinyang'anyiro hiki cha Malindi kinatarajiwa kutoa vigezo muhimu ya jinsi mkondo wa siasa za pwani utakaochukua. Francis Ontomwa, KTN News, Malindi.
Tukiwa bado tuko kwenye masuala ya uchaguzi mdogo, wajumbe wa mrengo wa CORD wamesema watapinga mswada kubadilisha tarehe ya uchaguzi mwaka ujao. Hata hivyo, mtazamaji, sio taarifa hiyo, ni kwamba kinyang'anyiro cha Machi 7 cha useneta katika kaunti ya Kericho kimeanza kupamba moto baada ya wagombea wa vyama mbalimbali, mtazamaji, kuwasilisha vyeti vyao katika tume, katika makao ya IEBC. Takriban wagombezi watano, mtazamaji, kufikia sasa waliwasilisha vyeti vyao, huku kila mmoja akiwa na matumaini ya kukitwaa kiti hicho. Paul Sang kutoka chama cha KANU, huyu ni mgombezi ambaye alivitaka vyama vya kisiasa kuendeleza kampeni zao kwa amani. Naam, tukiachana na taarifa hiyo, kama nilivyokuelezea ni kwamba wajumbe wa mrengo wa CORD wamesema watapinga mswada wa kubadilisha tarehe ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Wajumbe hao mapema hii leo walifanya mkutano faraghani katika afisi za Wiper eneo la Lavington kupanga mikakati ya kukabili makali ya wenzao kutoka upande wa Jubilee bungeni. Pia wametaka tume ya uchaguzi nchini IEBC ihakikishe kila kituo cha kupiga kura kimepata vifaa vya kusajili wapiga kura.
Katika mkutano huo wa faragha yaliyofanywa katika makao makuu ya chama cha Wiper, yapo masala mengi yaliyojitokeza, ila kuu zaidi ni masharti kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
The IEBC must deploy one BVR kit to each polling station as opposed to one kit per ward. IEBC must make it easy for people to register and not an impediment to the same registration.
IEBC imesema kwamba ilikadiria shilingi bilioni 2 kuendeleza shughuli hiyo, lakini serikali ikatenga shilingi milioni 500, fedha ambazo zitawaruhusu kuhakikisha kwamba kila kituo kinapata vifaa vya usajili.
We need a budget that allocates resources to the most deserving and priority areas, not a budget that puts money where it is easy for Jubilee to steal it. We shall demand that the government provides additional funding to the IEBC to enable all Kenyans of voting age to register and vote in the 2017 elections.
Hata hivyo, mwenyekiti wa IEBC Isaac Hassan awali alitoa hakikisho katika utaratibu wa shughuli nzima.
In fact, we have got more than enough. We have got more than 15,000 machines, and we're only going to deploy about 3,000 or 4,000.
IEBC inatarajia kuwasajili wapiga kura wapya zaidi ya milioni 4 na kodi inapanga mikakati kuhakikisha kwamba wafuasi kutoka ngome zake wamesajiliwa, huku wakisema watapinga bungeni mswada wowote unaonuia kuahirisha siku ya uchaguzi mkuu. Zoezi la kusajili wapiga kura linaanza rasmi wiki ijayo hadi Machi 15, na kodi inasema kwamba iwapo vifaa vya kusajili wapiga kura vitachukuliwa katika kila kituo, basi itahakikisha kuwa kila mwananchi anapata fursa ya kusajiliwa kuwa mpiga kura. Jeff Kirui, KTN Leo.
Mtazamaji, je, unamkumbuka Josephine Lugano? Huyu ni mwathiriwa wa ugonjwa wa saratani ambaye KTN iliangazia kisa chake mwaka uliopita hadi wafadhili wakajitokeza na kumsaidia. Elvis Kosgei alimtembelea nyumbani kwake hapa jijini Nairobi kufuatilia namna anavyoendelea na maisha baada ya kupata matibabu.
Miezi mitatu iliyopita runinga ya KTN iliangazia kisa cha mwanamke huyu Josephine Lugano aliota seli ambayo si ya kawaida, seli iliyogeuka kuwa uvimbe wa saratani, akawa si wa maji si wa chakula. Ila kwa sasa Josephine aliyebashiriwa kifo na wenzake na hata kutengwa, ana afueni kubwa ya kupigiwa mfano. Josephine alizaliwa na sura jamala na hata kuhudumu katika kituo cha mauzo, ila saratani ilivuruga ndoto yake kwa ghafla.
Sahii naweza simama nipike, hiyo kizunguzungu hakuna. Sahii naweza enda kanisani, wale walikuwa wanaona mimi nitakufa, hata walikuwa wanaongea nikisikia hapa, huyu hata survive, huyu atakuwa kukufa, amekufa huyu, na waona tu.
Zake wakawa wachache wastahamala na kumwacha taabani kutokana na hali aliyokuwemo.
Huku nje ukitaka kuwezana na stigma, we ignore, just live your life, ishi maisha yako, wachana na mambo za watu, acha kusikiza maneno ya watu.
Hata hivyo, anaamini msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone, kwani mji wa KTN nyumbani kwake ulifungua milango ya heri.
Kuna wale Wakenya wazuri wana roho mzuri, nasema wabarikiwe sana na wazidi kunisaidia, wasichoke na mimi.
Sasa anaendeleza matibabu ya chemotherapy na ile ya radiation.
Mimi kama singekuwa na haya matumaini, singekuwa hai. Juu mimi nimeona kifo hivi na macho yangu, na mimi nilishajipea imani kuwa mimi sina kansa na nitapona katika jina la Yesu. Hata ninapopata yale machungu ya hayo madawa, unaenda chemotherapy, unakuja hapa unaumwa na mwili, mwili inakuuma, unatapika, unahara. Nasema tu mimi nitakula, nitatapika, lakini nitakula.
Ni fighter sana, ingekuwa wengine angekuwa amelose hope mapema, lakini ni fighter.
Nilikuwa naomba tafadhali wazidi kunisaidia nimalize hii treatment, juu mimi sina kwingine kwa kuangalia ati nitapata pesa. Saizi siwezi enda kazini, huu mzee wangu kazi iliharibika.
Kwa kawaida rafiki mnafiki ni mkia wa fisi, ukishiriki atakufilisi. Kwa kila hatua Josephine anapiga, ana matumaini mkubwa kuwa atabadilisha mustakabali wa familia yake na hata kubadilisha siku zake za halafu. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Mtazamaji, ukakamavu wa aina yake, na tunamwombea afueni Josephine ili aweze kupona na hatimaye arejelee maisha yake ya kawaida. Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii. Napumua kidogo mtazamaji, tarudi tuendelee na taarifa zaidi, na pia usisahau leo kwenye mahojiano yetu tunaliangazia swala la ukeketaji katika jamii mbalimbali hapa nchini Kenya na sheria inayotumiwa hivi sasa kuhakikisha kwamba inapiga vita tatizo hili katika jamii hizi. Usiende mbali, tutarudi baadaye na taarifa zaidi. Kamusi ya leo inaangazia neno limbika. Maana ya neno hili ni jaza au kusanya. Mfano kwenye sentensi, mkulima alilimbika chakula kwenye ghala yake. Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za KTN Leo. Katika maandiko Biblia imeandikwa Zakayo ambaye alikuwa mtozaji ushuru mjini Jeriko pale alilazimika kupanda juu ya mti ili kumtizama Yesu. Hili nadhani ni nukuu kutoka kwa Biblia, na taswira hiyo basi tunairusha hadi jijini Kisumu ambako jamaa mmoja kwa jina la Philemon Awando alipitia masaibu sawia na hayo, lakini ujasiri wake ulimpa fursa ya kuzungumza na Rais Uhuru Kenyatta aliyemwahidi kumpa nafasi ya kazi. Victor Ogali anaarifu kwa kina.
Akatoka kwa gari yake na hiyo pedaling ya juu, akaanza kuongea, akaongea, akaongea. Sasa vile alimaliza speech yake, akwenda kuenda, ndo kuna watu wakaanza kumsalamia salamia, nikaanza kushout na jina yake nikimuita rais, rais, karibu mara tatu nne, ndio akaangalia nyuma akanifanyia hivyo, akaniita.
Jumapili wiki hii, wakati wakazi wa Kisumu walijitokeza kumsikiza Rais Uhuru Kenyatta, Philemon alikuwa na nia tofauti.
Nikamwambia tu first nikasema ati Uhuru Kenyatta, akaniambia, "Please don't call him like that, I refer to him as the president." Then nikamwambia, "I'm very sorry, I'm very sorry." Na akaniambia, "Okay, just stay in the line, he'll get in touch with you." Nikamwambia sawa. After a few minutes nikasikia sauti ati, "Habari, habari Mr. Philemon." Mzuri sana, mzuri sana. Nikasema, "Yeah, the president, the president." Nikasema hii sauti najua hii ni ya Uhuru rais. So ndio akaniambia, akaanza kuniuliza, sasa zile ulikuwa unasemaje? Nikamwambia, "Mzee, mimi niko na shida."
Philemon aliye na shahada ya ustawishaji jamii kutoka chuo kikuu cha St Paul's hajafanikiwa kupata kazi kwa mwaka mzima tangu ahitimu. Philemon ambaye anaishi chumba hiki mtaani Obunga na rafiki yake anatuelezea kuwa alikosa usingizi usiku huo wa Jumapili.
Nilikuwa nimebeba simu, nilibeba simu hiyo day mzima. Nilikuwa hata nilikuwa nalala kwa nyumba, nilikuwa nimebeba simu kwa mkono. Ndio nimeweka vibration peke yake. So nilikuwa nimeweka, mtu ananipigia, nikasema hii namba hapa Kisumu hii maybe. So ndo baadaye vile nilipata hiyo namba, nikaangalia namba kwanza mara pili. Nikasema hii namba si ya kawaida.
Ni pahala hapa ambapo Philemon alipokea simu kutoka ikulu ya Nairobi, simu ambayo anaamini itamnasua kutoka kwa maisha ya upweke na uchochole, na kwani alipata fursa ya kuzungumza naye Rais Uhuru Kenyatta.
Baada ya simu hiyo, alielekea mtaa wa Nyawita kwa wazazi wake kuwafahamisha kilichojiri. Mamake Philemon ni mwalimu wa shule ya msingi jijini Kisumu na anasema hakuamini aliyoyasikia.
I screamed, "Philemon, are you telling me the truth? Me, I've never even stepped near the president. Where did you find him? I've never stepped. Are you telling me the truth, Philemon?" He laughed. "Mommy, why do you think I'm joking? My friends will tell you. I just got carried. When I saw him, I carried up my hands. And I told Raisi, welcome to Kisumu. Raisi, welcome to Kisumu. Then he called me.
Ambapo hata yeye akipata hiyo chance ni opportunity yake. Tunaona akienda mahali akikam akituma kitu kwa base, sisi kama boys twaji enjoy. So ambapo tunashukuru president na tunaona tuko na yeye. Yeah.
Kwa kikundi hiki cha vijana kwao watasalia daima dawamu na furaha, kwani mmoja wao amepata fursa ambayo wengi hawajapata maishani. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Kisumu.
Naam, kwa vijana wa Base msilalie bahati hiyo mlango wazi, yani alifanya bidii yake, kwa hiyo pia wewe unaweza kujukumika, labda unaweza pata kibarua kwa njia nyingine tu. Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo mtazamaji, napumua tena kidogo. Nitarudi baadaye tufanye taarifa za michezo kabla ya mahojiano yetu kupitia KTN News. Usiende mbali. KTN Leo michezo. Waziri wa michezo nchini Daktari Hassan Wario ameielezea kamati ya seneti inayoshughulikia masuala ya wafanyikazi kuwa shirikisho la soka nchini ndio linalostahili kulaumiwa kwa mipango ya duni iliyosababisha timu ya taifa Harambee Stars ichelewe kusafiri kwa mechi yao ya marudiano kule Cape Verde mwisho wa mwaka jana. Kamati hiyo ilielezewa kuwa zaidi ya milioni 26, yani hizi ni fedha za Kenya, zilipokewa na shirikisho hilo la soka kwa maandalizi ya safari kuelekea Cape Verde.
Waziri wa michezo nchini Daktari Hassan Wario alifika mbele ya kamati ya Seneti inayosimamia maslahi ya wafanyikazi kueleza hali mbaya iliyokumba Harambee Stars katika safari yao ya mechi ya marudiano kule Cape Verde mwaka jana. Timu ya Harambee Stars ilisubiri kwa zaidi ya saa 8 katika uwanja wa ndege wa Wilson kabla ya kusafiri kwa mechi hiyo, swala ambalo matumizi mabaya ya fedha yalijitokeza, jambo ambalo wizara linasema kamwe lawama si lao bali la shirikisho la soka nchini.
The full responsibility lies with FKF. They need to explain to us what happened between the time they were given the money and up to the time the team flew. We have supported the Harambee Stars and will continue supporting them. But it is the management of Harambee Stars that has let them down.
We have tried as a ministry, under the leadership of the CS, to ensure that we streamline the issue of payments, disbursement of resources to federations. FKF has been, in fact, the only institution that has been problematic in that regard.
Kabla ya Harambee Stars kusafiri kwa mechi hiyo ya marudiano, Wizara ya Michezo nchini imedokeza kuwa iliweka fedha kwa benki katika akaunti ya shirikisho la soka nchini, hii ikiwa ni takriban shilingi milioni 17,241,842. Hii ni baada ya shirikisho la soka nchini kusema kuwa shilingi milioni 7.7 zingetumika kulipa nauli ya ndege, jambo ambalo halikufanyika. Lakini kando na hayo, shirikisho la soka nchini lilikeuka maagano ya hapo awali na kuomba fedha hata zaidi.
So the ministry then had to look around and try to see how they can facilitate, because now the players were isn't waiting, and everybody was concerned about their travel. So the ministry then was forced to remit to FKF another 9.877 million Kenyan shillings for them now to pay the chartered aircraft that they had already given, because there was no other way out.
Even if we cannot go beyond a certain area. We cannot, for instance, go and just manage Harambee Stars, even if the need is there.
Nearly 3 hours to the kickoff.
Stewart Madzayo, mwenyekiti wa kamati ya Seneti inayosimamia maslahi ya wafanyikazi, ameelekeza Wizara ya Michezo kuwasilisha stakabadhi za malipo, hii ikiwa ni kabla ya kuhojiwa kwa Sam Nyamweya, mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News tunaanza mahojiano yetu siku hii ya leo, ikiwa tunaangazia swala la afya hapa, tukiangazia zaidi swala la ukeketaji miongoni mwa jamii za hapa nchini Kenya. Naitwa Ali Manzu, nitarudi baadaye. Kwa heri.